Tunashukuru
We are thankful
wewe kuwa mahali hapa,
for you to be here.
na Mungu wetu ni mwema.
And our God is great.
Mara kwa mara nazoea kujiuliza,
Many times I ask myself,
unapoenda kwenye YouTube, Facebook au mtandao wowote sijui wa community,
when you go on social media or YouTube, Facebook,
karibu kila sehemu utakuta rest in peace, rest in peace, rest in peace.
many of those areas you will find rest in peace, rest in peace.
Na hata unakuta kwa vijana, kwa watoto, kwa wazee,
You will see with the children, young people, and also the elders,
unakuta tu rest in peace, rest in peace.
you will find rest in peace, rest in peace.
Na mara najiuliza, Mungu, kwa nini haya mapigo yanatutokea?
And I will ask God, God, why is this battle coming to us?
Kwa nini haya yanatokea?
Why is this happening?
Tafadhali ukiwa kwenye corridor, kama una mtoto ingia ndani.
If you're in the hallway, corridor, please, if you don't have a child or children, come inside.
Papa Vena, tafadhali ingiza wote wenye kuwa ku corridor.
And Papa Vena, please have everyone in the corridor to come inside.
Na wana wa Israeli,
The children of Israel,
maandiko inasema walitoka Misri
the scriptures say that they came from Egypt,
na wakae kama vile Mungu alivyowaambia,
and they traveled just as God told them,
asema nitawapeleka katika nchi ya ahadi.
and that he told them that I will take you in the promised land.
Lakini sio wote waliofika.
But not all of them arrived.
Wote waliondoka,
All of them left,
lakini wote waliteketea isipokuwa watu wawili,
but all of them were destroyed, and except for two people.
Yoshua na Kalebu.
Only Caleb and Joshua survived.
Wale ndio waliopata kibali kuingia katika nchi ya ahadi.
Those were the one who received the permission to enter the promised land.
Na unaweza jiuliza kwa nini Mungu alifanya haya.
And you might ask yourself, why did God do those things?
Na naamini baada ya somo hii
I believe after this teaching,
unaweza pata jibu.
you might receive your answer.
Niko hapa Marekani miaka 20,
I've been here in the U.S. for 20 years,
na hivi vipindi vya mwisho mwisho hasa
especially this and this previous years.
utakuta mara kwa mara wa vijana, wazee, watu wazima
You find young people, elders, and grown people, and they're dying.
wanafariki, wanafariki.
They are dying.
Utajiuliza kwa nini?
You ask yourself why.
Natoka Afrika,
I came from Africa,
nafikiri nikija hapa nitapata nafuu,
and then I think to myself, when I come here, I'll have all kind of opportunities.
lakini unakuta wengi wanaaga dunia.
But you'll find many are dying.
Na sio tu pengine hauagi dunia, lakini unakuta sisi wazazi tunalia.
And not only are they dying, also you'll find us parents, we are crying.
Chakula tunajaza mafrigo lakini hatuli.
The food is full, we have enough food, but we're not eating.
Na ndiyo yale nabii Hagai akasema tunavaa lakini hatusikie joto.
And that's what the prophet Haggai said, that we are dressing, but we cannot feel the cold.
Kwa hiyo jioni ya leo
So in this afternoon,
nataka nihubiri kuhusu hasira ya Mungu.
I want to teach about the anger of God.
Unaweza jiuliza, je, Mungu anakasirika au hapana?
You might ask yourself, does God get angry or not?
Na ukiangalia katika kitabu Biblia,
When you look in the book of the Bible,
hasira inatajwa
the anger is mentioned.
kufatana na tafsiri ya Biblia unayosoma.
It depends on the translation that you are reading.
Kuna Kiingereza cha hapa Marekani,
There's the English here in the U.S.
neno hasira inatajwa zaidi ya 264.
The anger is mentioned 264.
Na ukiangalia Biblia inaitwa NIV yenye watu wengi wanayo,
And when you find the New International Version,
hiyo ni ya Kiingereza.
that's the English one.
Utakuta neno hasira inatajwa 268.
You will find that is mentioned 269 times.
Kwa hiyo hasira ni neno la muhimu sana katika Biblia,
So anger is a very important word in the Bible.
na Mungu alitia mkazo sana.
And God emphasized on that.
Kwa hiyo pengine unaweza kusoma unaona neno hasira iandikwi,
Maybe you might read and you not find the anger words in the Bible.
lakini utakuta kuna sehemu moja neno hasira haiandikwi, lakini yale yanayotokea ni hasira.
But it might not be mentioned as anger as the word, but you will see the action of anger.
Kitabu cha Mathayo 21
The book of Matthew chapter 21,
mstari wa 12 hadi 13,
verse 10 all the way to 13, 12 to 13.
12 to 13. Maandiko inasema, asema Yesu alipoenda hekaluni,
The scripture says, when Jesus went to the temple,
yale yaliyokuwa yanapitika hekaluni
what was going on in the temple, he was not happy, it did not please him.
haikumfurahisha. Biblia inasema akapindua mameza,
And he started flipping the tables
sababu waligeuza nyumba ya Mungu
because they switched the house of the Lord to a business house.
kuwa nyumba ya biashara. Na Yesu akasema, asema mahali hapa ni nyumba ya maombi.
And Jesus said, this area is the prayer house.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Picha hiyo inaonyesha hasira ya Mungu.
That picture showed the anger of God.
Ukiangalia tu Mathayo pia 21,
And when you keep looking in Matthew chapter 21,
ukianza mstari wa 18 hadi 22,
18 to 22,
Biblia inasema, asema Yesu alisikia njaa,
the Bible says, Jesus felt hunger.
na ndipo akaona mti
And that's when he saw the tree.
akausogelea ili apate matunda,
And he got close to it so he can find fruit.
ili apate matunda, sababu alikuwa na njaa.
So he can find fruits. Because he had hunger.
Na sababu kwa ule mti hakukuwa matunda,
Since the tree was not bearing fruit, and Jesus said,
Yesu akasema, asema isipatikane tunda tena hata milele.
he cursed the tree to never found any, to never bear any fruit.
Hiyo ni tendo ya hasira, sababu Yesu alilaani mti ule.
That's an action or deed of anger. Because Jesus cursed the tree.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Kwa hiyo kuna hasira ya Mungu,
So therefore, there's anger of God.
kuna hasira ya mwanadamu.
There's the anger of a man.
Unaweza kuangalia katika Biblia uzuri na ubaya.
You can look in the Bible, the good and the bad.
Hayo yote sitayaeleza.
I won't get into those.
Na pia kuna sehemu ingine jinsi Yesu aliyopitia hali ya hasira,
And how also Jesus went through in the situation.
na ile pia sitayazungumzia, lakini nataka nizungumuze hasira ya Mungu.
Also, I won't speak of those. But I want to speak the anger of God.
Kwa hiyo naweza niuliza, maana ya hasira ni nini?
So you might ask me, what is the meaning of anger?
Maana ya hasira ni nini?
What is the meaning of anger?
Nimeprinti karatasi hapa yenye inasema Wilson Old Testament Word Study.
I have printed a paper here. Amen.
Hii ni kitabu inayotafsiri maneno ya Kiebrania,
This is a book that translates the Hebrew language,
maneno inayotoka kwenye Biblia.
the words that are coming from the Bible.
Na ndipo hapa akatafsiri kutoka kwenye lugha ya Ebrania
And he translated from the language of Hebrew according to the Bible.
kufatana na Biblia, na ndipo akasema hivi, maana ya hasira ndiyo hii.
And that's when he said, this is the meaning of anger.
Najua utacheka,
Maybe you will laugh,
lakini nataka nikusomea.
but I want to read it for you.
Alisema hivi, tafsiri ya hasira ni hii.
He said this. The translation or the meaning of anger, to release oxygen.
Asema utoe pumzi. Unapotoa pumzi, kisha haya mapua yanapanuka sana.
When you release oxygen, so and your nose is going to be wide.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio mimi, Bwana soma. Soma hapa. Bwana asifiwe sana. Maana yake sio vile.
Apply to the heat of the mind.
No, no, no. Iko pale. Hapana, iko. Soma Mkiingereza baadaye utafsiri.
To be angry is this, to blow hard in the nostrils.
Aha, si ndio hii eh?
That's the nostrils.
To blow hard. Si ndio vile? Sijui kwa nini wamesema hivi.
I don't know why they say it like this.
Oh, anga hiyo ni yako.
Yes.
Hiyo ni tafsiri
That's the translation
kutoka kwenye lugha ya Ibrania na kusema jinsi hasira inavyofanya.
from the language of Hebrew and to explain what anger does.
Na ukiendelea kusoma inasema pia ni utayari wa kuhukumu.
And when you continue to read, it also says, is also ready to curse.
Aha, asante. Na pia inasema hivi, ukienda page ingine, hawa ni wanateolojia na wanaobobea sana katika Biblia.
Also, it says, and when you go to the next page, these are the theologians that have grown in the Bible.
Wanasema hivi, akili yako ikiwaka moto,
And they say this, when your mind is captured with fire,
na ndipo kuna kuwa tokeo fulani, na hiyo ndiyo hasira.
and that's when something will happen. And that's anger.
Lakini nina wasiwasi
But I'm also not sure.
ya kueleza jinsi Mungu alivyo,
But I'm not sure how to explain how God is.
sababu Musa akamwambia Mungu asema, wewe unanifahamu lakini mimi sikufahamu, kwa hiyo nataka nikuone.
And Moses told God, you know me, but I do not know you. But I want to see you.
Mungu akamwambia Musa asema, hakuna mwanadamu anaweza kuniona.
Again, God told Moses that there's no man that can see me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaishi. Kwa hiyo tafsiri ya hasira nitaeleza jinsi maandiko inavyosema,
So the translation of anger, I'm going to explain what the word said.
lakini sio rahisi kueleza Mungu physically hasira yake.
It's not easy to explain physically the anger of God.
Lakini siku moja nilikuwa na rafiki, hawa marafiki wetu wazungu.
But one day, I had a friend, our friends from here.
Nilipoona alipokasirika, niliona ngozi inageuka nyekundu.
When I saw that he was angry, I saw the skin turning red.
Hata mimi mwenyewe nikashangaa.
Or even myself, I was surprised.
Na sababu ya hiyo nikajua kuna kitu kitatokea hapa.
And because of that, I knew that there's something is going to happen here.
Kenye kilikuwa pale alichukua
And whatever that was there, if he took something that was there and he threw it at somebody.
na akatupia mtu. Lakini baadaye hasira ikapoa,
When the anger came down,
na ndipo nikaona mtu anaanza kusikitika tena.
and that's when he started regretting.
Na nikamwambia, unaona jinsi unavyofanya sababu ya hasira.
And then I told him, you see what you just did because of anger?
Njoo akasema, oh, I'm sorry, I'm sorry.
And then he started apologizing.
Na umeisha yaona haya mara nyingi jinsi watu wanavyokasirika.
And then you have seen those things when people get upset.
Hiyo ni hasira mwanadamu.
And that's the anger of a man.
Lakini ukiona mtu anakasirika,
But when you see somebody that's angry, stay away.
kaa mbali, sababu ni kichwa kinawaka moto,
Because the mind, the fire has applied to the mind.
na moto unayotoka kichwani una madhara mabaya.
And the consequences or the result of that anger is very bad.
Na ndiyo sababu maandiko inasema hasira yetu isiende hadi jioni.
And that's why the scripture says, for our anger not to go until the next day in the evening.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu
Praise the Lord. So therefore God,
pia anakasirika.
also he gets angry.
Na Mungu, kwa nini unajiuliza wakati Adamu na Hawa walifanya dhambi hakukasirika?
Also God, and why do you ask yourself, why did he get angry when Adam and Eve committed sin?
Wakati Kaini aliua mdogo yake Abeli, Mungu hakukasirika.
When Cain killed his brother Abel, God was not angry.
Wakati mwanadamu alipojenga mnara wa Babeli, Mungu hakukasirika.
When the men started building the Tower of Babel, God was not angry.
Wakati mwanadamu alifanya dhambi ya uzinifu Sodoma na Gomora,
When men started committing fornication in the God was not angry.
Mungu hakukasirika. Na haya ndiyo matukio makubwa.
And these are the biggest events.
Lakini haya yote Biblia inasema Mungu alisikitika.
But he said God was,
Bwana asifiwe sana.
Jaribu kunielewa. Hapa Mungu alisikitika. Hapa ni grieve.
God was grieving.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu sikutia hasira ya Roho Mtakatifu.
And that's why I did not put the anger of the Holy Spirit.
Sababu kuna utofauti kati ya hasira
There's a difference between anger and also grieving.
na kusikitika. Tuseme kwa mfano, ukipata kama vile nilivyopokea, baba amekufa, mama amekufa,
Let's say, for example, like you receive, like father has died or mother has died.
hapo nasikitika, nasikitika, nalia, lakini pia ndani yangu nina faraja, sema wako mbinguni.
I'm going to grieve. I'm going to grieve. I'll cry. But also, I also have the hope and the faith that they're in the heaven.
Bwana asifiwe sana. Hapo nasikitika, sio hasira.
I grieve. It's not anger.
Lakini Mungu akikasirika.
But when God gets angry, let's read.
Tusome sasa. Tusome katika kitabu cha Kutoka.
Let's read in the book of Exodus.
Tusome Kutoka sura ya 4.
Exodus 4.
Sura ya 4.
Exodus 4.
Mstari wa 10 hadi wa 14.
From verse 10 all the way to 14.
Kuna mambo mane Mungu anakasirika.
There are things that God gets angry.
Lakini mimi nitataja tu mawili.
And I will only mention two.
Sababu ya muda.
Because of time.
Tusomee baba. Ngoja mikro tafadhali baba. Sababu kuna neno pale. Tusomee.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 4 na mstari wake wa 10 hadi 14, maandiko yanasema. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako.
Musa akamwambia Mimi si msemaji
Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. 11. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Ndiyo.
Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu au kiziwi? Na mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi, Bwana? 12. Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. 13. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako, kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. 14. Hasira ya Bwana
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, asante.
ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nafikiri nyinyi ni wahubiri wazuri, simunishaelewa hapa.
You have understood already.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hizi ni habari za Musa.
This is the story of Moses.
Na habari za Musa hapa ni kumwambia Musa ende asimame mbele ya Farao, na mbele ya Farao atakuwa na ujumbe.
And the story of Moses here is to tell Moses to go stand before Pharaoh. And in front of Pharaoh, he's going to have,
Asema uwache wana wangu waende.
let my children go.
Biblia inasema hivi, ulimi
The Bible says, the tongue
wa Musa ni mzito.
is very heavy.
Maana yake nini? Si ndio kigugumizi kile?
He stuttered.
Si ndio kile? Anasema ulimi wangu ni mzito.
He said, I stutter.
Kwanza mimi si msemaji mzuri.
And I don't even know how to eloquently speak.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, ukifika mbele ya Farao,
And God tell Moses, when you arrive in front of Pharaoh,
usiseme wewe una kigugumizi.
You stutter, so don't say anything.
Wewe useme tu, sijui ulishaona mtu akigugumizi.
Have you seen somebody that stutter?
Sio unasema unaona,
They start shaking.
no, toka maji. Sio vile? Sio vile?
Yes.
Sasa hiyo ndio habari ataenda kumwambia Musa.
And so that's what he's going to tell Pharaoh.
Asema, Farao, Mungu amenituma.
And he said, Pharaoh,
Asema, Mungu wa Ibrahimu anasema uwache watu wangu.
God of Abraham, he said, let my people go.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa Mungu anamwambia Musa, asema mimi Mungu ndio natengeneza kinywa.
So God tells Moses, he said, I'm the one that make the mouth that speak.
Mimi Mungu ndo najua wewe haujui kusema.
I know that you do not know how to speak.
Kwa hiyo hauna cha kujitetea mbele yangu.
You don't have any defense.
Bwana asifiwe sana. Hauna cha kufanya nini? Cha kujitetea wewe ende na kigugumizi chako.
You don't have any defense. Go with your stuttering.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Ole wako unayejitetea mbele za Mungu, sababu tunaanzaka kumwonyesha Mungu dhaifu.
Woe to you that you have excuse in front of God. We started showing God our weakness.
Asema mimi sikwenda kumasomo, mimi sijui kusema, mimi sijui Kiingereza, mimi sijui.
I did not go to school. I do not know how to speak. I don't do not know how to speak English. Me, I do not know.
Biblia inasema hasira ya Mungu ikashuka.
The Bible says, and the anger of God came down.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mkristo, Mungu anajua udhaifu wako, na sababu ya udhaifu wako, na ndiyo Mungu atajitukuza.
Therefore, Christian, God knows your weakness. And because of your weakness, and that's when God
Na
Amen.
is going to glorify himself.
wewe ukianza kujieleza, na yeye atafanya nini?
And when you start explaining yourself, and when you start explaining yourself, and his anger will come down.
Hasira yake itawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7.
The book of 2 Kings chapter 7.
Sura ya Wafalme wa Pili sura ya 7
2 Kings chapter 7.
kuanza mstari wa 3 kienda hasa mstari wa 9.
From 3 all the way to 9.
Maandiko inasema, asema katika mji wa Samaria
The scripture says, and the city of Samaria, there was hunger
kulikuwa njaa kali, na ndipo watu wakaanza kula hata watoto.
to the point where people start eating children.
Lakini Biblia inasema, asema kwenye mlango wa Samaria
But the Bible says, but at the door of Samaria,
kulikuwa wakoma wane,
there were the people with epilepsy, 4 people.
na huko nje mji unazungukwa na maadui.
And outside was surrendered by enemies.
Kwa hiyo hakuna kuingia wala hakuna kutoka.
There's no entering and there's no exiting.
Bwana asifiwe sana.
Amen,
Na
Praise the Lord.
amen.
ndipo wale wakoma walikuwa huko kabisa pembeni.
And that's when those with epilepsy, and they were far, far away.
Na unajua wakoma ni watu wenye hawana thamani, si ndio vile?
And those with that kind of sickness do not have value.
Watu wenye hawana thamani.
They do not have value.
Na ndipo wakaanza kusemezana, asema tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, tukienda kumaadui tutakufa.
And that's when they started speaking to each other. If we stay here, we will die. If we go in the city, we will die. If we go to the enemies, we will also die.
Sasa tufanye nini?
So what are we going to do?
Afadhali tutoke huko kumaadui, wakituua tutakufa, lakini wakiona ukoma, wakitusikilia huruma, pengine tutaishi.
It's better that we leave to go to the enemies. If they kill us, we will die. But when they see our sickness, maybe they'll feel bad for us and we will leave.
Katika kikao cha wakoma wakasema basi twende tujitupe kumaadui, na huko pengine basi hatujui itakuwaje.
And then in that meeting, and let's just go and throw ourselves with the enemies. We don't know what's going to happen.
Na ndipo Biblia inasema walipoenda, Bwana asifiwe sana, walipoenda, mnajua gisi wakoma wanatembeaka eh?
And that's what the Bible says. And when they went, praise the Lord. When they went, you know how they walk.
Mlishaona wakoma gisi wanatembeaka? Kwanza hawavaki viatu, bilole kule imoja ilisha katika, ngozi inafanana kama vidonda au sio vidonda.
They don't even wear shoes. There's all kind of wounds. The skin is like wounds or not.
Na ndipo Biblia inasema, mimi nilishaona gisi wakoma wanatembeaka, wanatembeaka tembeaka hivi, lakini sasa Biblia inasema, asema kabla hawajafikia maadui,
And that's the Bible says. I have seen how the Bible says, before they reach the enemy,
Mungu aligeuza
God turned everything.
ile shindo ya miguu yao kuwa mamortier.
Because of the way they were walking.
Amen.
Nimekuacha kuwa mabomba,
There were bombs.
sababu nikisema Kiswahili cha Biblia pengine utakuwa na shida tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Utanivumilia. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, asema miguu yao.
The Bible says, it said their feet, so their legs.
Pengine nikitoka hapa niende kwa Mama Joseph hausikie hata kishindo.
When I leave here to go there, you won't hear anything.
Unasikia? Hausikii. Lakini Biblia inasema hivi, kishindo cha wakoma, maadui kule wakaanza kusemezana, asema mfalme wa Israeli ameajiri watu ili wapate kupigana na sisi.
But the Bible says, but those bombs, the enemies there, and they start speaking. The Israelite king, he has sent people so they can fight with us.
Wao wakafikiria vile, kumbe ni miguu ya wakoma.
And so that's what they thought. But it's the legs of those epilepsy people.
Bwana asifiwe sana.
Miguu ya wakoma inaweza fukuza watu wenye wana AK47?
Can their legs Can their legs turn them away?
Sifikiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na walipoenda
Amen.
And when they went and they found them, they have fled.
wakakuta wamekimbia, na walipofika pale, Bwana asifiwe sana, wakaanza
And then when they arrived, praise the Lord.
Amen, amen.
kufurahia, wakaanza kujiuliza, asema jameni, tutaishia tu hapa?
And they were joyful. And they started asking themselves, Are we going to finish just here?
Kwa hiyo twende tupeleke habari njema hata kule, sababu ndugu zetu wanakufa na njaa.
Let's take the good news there too. Because our fellow people are also dying with hunger.
Ukisoma Biblia, maandiko inasema, asema walisemezana, asema hii ni habari njema.
And when you read the scripture, the Bible says, and they said, this is good news.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Hii ni habari njema.
Praise the Lord. This is good news.
Kwa nini habari njema?
Why is it good news?
Sababu njaa yenye kuwa mjini na imefika mwisho.
Because the hunger in the city, it has come to end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Kwa hiyo ukiwa mkoma pasifike, usijitetee mbele za Mungu.
If you're epilepsy, don't defend yourself in front of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Miguu ya wakoma ndiyo iliyofanya nini?
The legs of the epilepsy. That's the legs that made the noise.
Iliyofukuza maadui.
That's the noise that made them flee.
Kwa hiyo Mkristo, ukiwa mbele za Mungu, haijalishi uko mkoma, haijalishi uko mfupi, haijalishi uko mrefu, haijalishi uko tajiri, haijalishi uko mwanamke, haijalishi, haijalishi, lakini uhakikishe Mungu amekuita.
When you in the presence of God, it doesn't matter if you have a leprosy, if you're short, if you're tall, if you're wealthy, if you're a woman, it doesn't matter. And make sure that God has called
Bwana
Amen.
you.
asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Usiseme uko na kigugumizi, usiseme uko mkoma, usieleze mapungufu yako, na ndipo Mungu atakwambia, asema mimi nimeumba kinywa, wewe uende tu na muujiza utafuatana na wewe.
I don't say you stutter. I don't say you have leprosy. I don't explain your weakness. And that's when God will tell you. And he will tell you, I have created the mouth. And you go, and the miracle will follow you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord Jesus.
Jihadhari sana.
Be careful.
Na hapa
And here,
nataka niseme hili jambo.
I want to say this thing.
Mungu, hasira ya Mungu iko juu yetu.
God, the anger of God is on or upon us, especially us from Africa.
Nitasema hasa sisi kutoka Afrika. Mungu ametutoa kule katika hali ya uchungu, hali ya uchungu.
God has brought us from there. This environmental situation of grieving.
Nikikwambia maisha yangu utashangaa.
You'll be surprised if I explain my life.
Nilikuwa sijui Bukavu, nilikuwa sijui Bujumbura, nilikuwa sijui, lakini nimefika hapa
I did not know Bukavu, Bujumbura, I did not know. But I arrived here
naanza mambo mengine.
and I started other things.
Hasira ya Mungu ni kama vile mtoto wa Biden tunamkuta Federal Boulevard.
The anger of God. It's like we find the Biden son to Federal Boulevard.
Nyumbani anahitajika kuwa Ikulu, lakini anakutanika kuwa Federal Boulevard.
He's needed in the White House, but we find him at the Federal Boulevard.
Najua hata wewe ukimwona utatoa machozi.
Even you, if you saw him, you would tear up because he's needed in the White House.
Mahali pake ni Ikulu. Na mimi ikiwa Mungu ananiita nimtumikie, sina jambo la kulijitetea, nitaenda tu sababu najua yale itakayoniwezesha ni yale Mungu amesema wewe nenda, na protection yangu itakuwa neno la Mungu ndani langu, sababu naenda
If God wants me to work to serve him, I don't have anything to explain. I will go just because he's going to be, I'm going to be able to do it because God said, and my protection is going to be the
Amen.
kutangaza mfalme wa wafalme.
word of God in me, because I'm going to announce the
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
kingdom, the King of Kings.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Hasira ya Mungu, sababu mimi nashangaa watoto wanakufa, walifanya nini?
The anger of God, I'm very shocked. Children are dying.
Wa vijana wanakufa, walifanya nini?
What did they do? The young people are dying. What did they do?
Wanakutanika, unakuta siku moja tulienda sehemu,
One day we went a place.
oh, tukakuta machupa ya Heineken iko inajaa kwenye gari.
We found a car full of Heineken's bottles.
Hata Mungu atasema, asema nimekuleta huku ingalao utumikie familia yako nyumbani ili uwatoe kwenye njaa, lakini wewe unakutanika uko jela.
And even God will say, I brought you here to at least work for your family so you can remove them from hunger, but you are found in prison.
Hasira ya Mungu
The anger of God is
inaonyesha hatuna shukurani mbele za Mungu,
showing that we are not thankful in front of God.
na Mungu atatuhukumu.
And God is going to curse us.
Unafikiri atatuhurumia?
Do you think he's going to forgive us?
Sifikiri.
I do not think so.
Ni kama vile Yesu alikuwa na njaa, oh, akaona mti akataka matunda, akataka matunda.
It's just like Jesus, and he was hungry, and he saw a tree. He wanted fruits. He wanted fruits.
Oh, alikuwa na njaa lakini hakukuwa matunda.
He was hungry, but there was no fruits.
Mti unachipuka vizuri.
And the tree was looking good
Yesu alisema isipatikane matunda kwako hata milele.
to never be found any fruit forever.
Hiyo laana ya Mungu sababu ya hasira.
That curse of God, now because of anger.
Mungu anakuinua, lakini wewe unarudi mavumbini.
God has lifted you, and but you go back in the dust.
Mungu anakuinua, anakutoa Misri uko na lia, lakini wewe unasema afadhali nirudi huko.
God has exalted you. Yeah, He has removed you from Egypt crying, but you will rather go back.
Tuangalie pointi ya pili.
Let's look at the second point.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Hasira ya Mungu,
The anger of God.
hasira ya Mungu, hasira ya Mungu ni wakati watu,
The anger of God. The anger of God is when people
angalia kitabu cha Kutoka, amri ya kwanza yenye Mungu alisema,
look in the book of Exodus. The first thing that God said,
asema msiwe na miungu mingine.
do not have any other gods.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wala kujifanyia aina yote ya miungu.
Or to create any idols or compare to God.
Ile yote inafanya Mungu kuwa na hasira.
All those things make God to have anger.
Hiyo ni kitabu cha Kutoka 20.
And that's the book of Exodus 20.
Lakini tutasoma katika Kumbukumbu la Torati 32.
But we're going to read in Deuteronomy 20.
Tusome haraka. Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy
32 na mstari wa 21.
32. 32 and verse 21.
Tusome haraka. Kuna mtu amepata?
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32
Mstari wa 21.
na mstari wa 21.
Verse 21.
Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 21, maandiko yanasema, wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirikisha kwa ubatili wao.
Asante. Wamenikasirikisha.
They have made me angry.
Hiyo ndiyo hasira ya Mungu.
And that's the anger of God.
Wakati wana wa Israeli, hizi ni habari za Musa,
When the Israelites, in the story of Moses,
anafika ukingoni wa kufa, na ndipo anaambia wana wa Israeli, asema mumemkasirikisha Mungu sababu munaabudu miungu, sababu munaabudu miungu.
and when he's getting to the end where he dies, and he's telling the children of Israel, you have made God angry because you are worshiping idols. Because you are worshiping idols.
Kwa hiyo Mungu anakasirika wakati taifa inaabudu miungu.
So God gets angry when a nation is worshiping idols.
Mungu anakasirika
God gets angry.
sababu unakamata vitu viko na thamani kuliko Mungu,
You take things that are worthless and make it more worthy than God.
sababu unapenda vitu kuliko Mungu.
Because you love things more than God.
Na ndiyo Musa anasema, asema mnamkasirikisha Mungu, na mtakapofika katika nchi ya ahadi
And that's when Moses says, you have made God angry. When you have reached the promised land,
msimkasirikishe Mungu.
don't make God angry.
Oh, Mkristo, nina swali kwako.
Christian, I have a question for you.
Magari unayo, utaenda nayo wapi?
You have cars. Where are you going to go with them?
Nyumba unayo, utaenda nayo wapi?
You have a house. Where are you going to go with it?
Pesa unazo, akaunti unayo.
The money, you have it. You have accounts.
Biblia inasema, asema hivi vitu vyote ukivichukua kwa nafasi ya Mungu, Mungu anakasirika.
The Bible says, it say all these things. When you take these, when you replace these things with God, God will get angry.
Mungu anakasirika.
God will get angry.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Utajiri hauko mbaya,
Being rich is not bad.
kuwa na nyumba si vibaya, utajaza akaunti si vibaya,
Having a house is not bad. To make your account full is not a bad thing.
lakini kitabu cha Luka 12
But the book of Luke, chapter 12,
mstari wa 13 hadi 21,
verse 13 all the way to 21.
Biblia inasema kwenye umati wa watu mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, asema ambia ndugu yangu,
Now the Bible says, and amongst on the midst of people, the one person went to God, to Jesus. Tell me my My brother.
Anipe hata kidogo kwenye urithi.
To give me at least a little bit in my inheritance.
Anipe hata kidogo.
Just a little bit from the inheritance.
Yesu akamwambia, mimi siwezi kusimama katikati yako na ndugu yako.
And Jesus says, And Jesus said, I cannot stand between you guys.
Siwezi kuwa mwamuzi.
I cannot make a decision.
Siwezi, siwezi.
I'm not able to do that.
Mwisho akamwambia, asema jihadhari sana na tamaa ya vitu.
But the end he told him, What? Be careful with the desire of things.
Na ndipo akampa mfano.
And then he gave him an example.
Asema kulikuwa tajiri mmoja.
And he said there was a wealthy man.
Alilima shamba, akavuna.
He had a big farm. And he was harvested.
Baada ya kuvuna, akaona mavuno ni mengi
After harvesting it, he saw a lot of harvesting.
na storage yake ilikuwa kidogo, na ndipo akabomoa.
And the storage was not enough. And he started rebuilding it.
Mwisho akaendelea kujaza, na baada ya kujaza akaanza kujifurahia mwenyewe, asema
And he continued to make it full. And after making it full, and he started being proud, boasting.
chakula ninacho, kila kitu ninacho.
I have food. I have everything.
Biblia inasema akaanza jipiga kifuani, asema ninapungukiwa na nini?
And he started hitting his chest. What do I not have?
Kwa hiyo nitakula, nitashiba, nitafurahi, na baadaye nifanye nini?
And so I will eat, I will be full, and I will be joyful,
Nipumzike.
and then I will rest.
Na hiyo ndiyo raha ninayo.
And that's the joyness that I have.
Yesu akasema, asema huyo ni mjinga, sababu anapokula hajui maisha yake itakapokuwa kesho,
And Jesus said, and he's a foolish man. And when he eats, but he does not know what's going to happen to his life tomorrow.
sababu kuna mtu atakayetoa pumzi, atatoa pumzi, na wakati pumzi inatoka, vile vitu vyako vyote kuna wengine watakusanya na wanafanya garage sale, asema tunafanya garage sale, na ndipo huyu amekufa, hauna mamlaka juu ya vitu vyako, na huku familia wanagombana juu ya vitu vyako, na ndipo anasema utaenda navyo wapi?
Because there's somebody that's going to remove or unplug the oxygen. When the oxygen is removed, all those things of yours, and the other people that are going to put it together. And then they're going to make a garage sale. And they're going to make a garage sale. And the person dies. You do not have the authority over your things. And your family are fighting over your things. And the Bible says, where are you going to go with them?
Bwana aturumie sana, Bwana aturumie.
May God have mercy. May God have mercy.
Vitu tunavyo, macloset inajaa, sijui jinsi ulivyovipata, lakini ukivichukua vina nafasi.
Things we have, the closets are full. I do not know how you received them. When you have those things, take those,
Vikikuchukulia muda wa maombi, hapo unaabudu sanamu,
and if they're taking over your prayer time, you are worshiping idols.
hapo unaabudu sanamu.
You are worshiping idols.
Baada ya wewe kulala usingizi, kuna watu wengine watafanya kikao kwa ajili ya vitu vyako.
When you sleeping, and there are other people who are going to have a meeting over your things.
Na ndiyo sababu Yesu alisema tuhamishe vitu vyetu mbinguni,
And that's why Jesus said, let's store our things in heaven, because there, there's no insects.
sababu huko hakuna nondo na kula vitaliwa, bali huko ndiyo kuna mioyo yetu.
They won't be eaten. But that's where our heart will be.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie hasira ya Mungu inakuja wakati unapoabudu vitu, unapojitengenezea sanamu, unapochukua vitu kwa nafasi ya Mungu, na ndipo hapo hasira ya Mungu iko juu yetu.
Therefore, Christian, I want to tell you, the anger of God is coming when you are worshiping things, when you are creating and making your own idols, when you are repressing your things to God with God. And that's when God's anger will be upon you.
Na ndiyo yale tunayoyapitia siku ya leo.
And those are the things we are going through in these days.
Yesu akamwambia yule tajiri,
And Jesus told the wealthy person, he's a foolish, wealthy person.
tajiri mpumbavu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord Jesus.
Nitaomba dakika kidogo
I will ask for a few minutes
sababu nimalize somo.
so I can finish the teaching.
Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Mhubiri sura ya pili, Ecclesiastes
When you look for the Ecclesiastic book,
sura ya pili mstari wa 18 hadi 19.
chapter 2,
Mfalme Sulemani anasema, vitu vyangu nitamwachia nani?
who am I going to leave my things to?
Nitamwachia nani?
Who am I going to leave my things to?
Nitamwachia nani?
Who am I going to leave my things to?
Na yule mwenye nitamwachia pengine hata vijere vizuri, nitamwachia nani?
And the person that I'm going to leave it, and they might not even take care of it.
Who am I going to leave it to?
Kia muhimu Mkristo ni uhusiano wako na Mungu, na ndiyo ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, na ndipo hapo utajiri wako au utajiri wangu, oh, utajiri wako na utajiri wangu.
Therefore, Christian, your relationship with you and God, when you have a healthy relationship with God, and that's where your wealthiness, that's where your wealthy will be. Your wealthy and my wealthy.
Tukiwa na uhusiano na Mungu, utakuwa na garanti.
When we have a relationship with God, we have a guarantee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Yakobo sura ya 2
The book of James chapter 2,
mstari wa 5.
verse 5.
Hapo tusomee tafadhali.
The book of James chapter 2,
Tusomee tafadhali.
verse 5.
Tusomee haraka.
I'll read in Jesus' name.
Ya.
James chapter 2, verse 5. Listen, my dear brothers and sisters. Has not God chosen those who are poor in the eyes of the world to be rich, who love him? But you have dishonored the poor. Is it not the rich who are exploiting you?
Amen.
Are they not the ones who are dragging you into court? Are they not the ones who are blaspheming the noble name of him to whom you belong?
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusomee Kiswahili.
Tunasoma katika jina la Bwana. Ndugu zangu, sikilizeni. Je, Mungu hakuchagua wale walio maskini machoni pa ulimwengu kuwa matajiri katika imani na kurithi ufalme aliowaahidia wale wampendao?
Amen. Bwana asifiwe. Nafikiri maandiko iko wazi, nataka niende haraka.
I believe the scripture is very clear. I want to go quickly.
Ujue Mkristo,
I know that Christian,
ukipitia majaribu
when you are going through temptation or trials,
hao matatizo hayo yanathibitisha
those are confirming or accomplishing, they are accomplishing, they are confirming your faith in the presence of God.
imani yako mbele za Mungu, na Mungu atakupa utajiri.
And God will give you the worthiness.
Na ndiyo Yakobo anasema, asema sisi ni warithi,
And that's what James says. He said we are inheritor.
na ukiwa mrithi, Mungu akisema wewe ni mrithi,
And when you are inheritor, and when God said that you are inheritor,
maana yake vitu vyote ni vyako.
meaning everything is yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tutafute uhusiano na Mungu ili urithi wetu, urithi wetu, hakuna mwanadamu yeyote
Let's seek the relationship with God. So our inheritance, there's no man
anaweza ugusa, hakuna mwanadamu yeyote anaweza haribu, sababu sisi tunawekeza kwa Mungu.
that can touch it. There's no man that can, because we leave it to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Injili ya Yohana
The book of Gospel of John,
17 mstari wa kwanza hadi wa 5.
17, 1 all the way to 5.
Hayo ni maombi ya Yesu Kristo.
And that's the prayer of God.
Yesu alisema wakati alipokuwa anajiombea,
Jesus says, when he was praying for himself, and he said,
asema Baba unitukuze
Father, glorify me like
kama vile unavyonitukuza.
as you glorify yourself.
Nimekutukuza wewe na wewe unitukuze.
I have glorified yourself, you. Are you also glorify me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo nafikiri Mungu alimtukuza mwanawe bure?
God glorified his son for free.
Alimwambia, asema sasa kuna mission yangu, na mission yangu ni kwenda kukomboa mwanadamu, na kabla sija kutukuza ujue kuna msalaba.
He told him, so therefore, there's a mission that I have, and my mission is go to save a man. Before I glorify you, there's a cross.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na wakati Yesu
Amen, amen.
When Jesus,
alipokubali kufa msalabani, alipokubali kufa msalabani, Biblia inasema akazikwa, baada ya siku 3 akafufuliwa.
when he accepted to die on the cross, when he accepted to die on the cross, the Bible says he was buried. But after 3 days, but he was resurrected.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen,
Na maandiko inasema, asema anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba,
And the scripture says, and he sit at the right hand of God.
na amepewa jina ipitayo majina yote.
And he has been given a name that's
amen.
Sasa unataka Mungu amtukuze Yesu je?
above all the names. How do you want God to glorify Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe Sana. Yesu hakukuwa na cha kujitetea.
Jesus did not have any defense or any excuses.
Japo matone ya jasho ilikuwa kama damu,
Even the thorn or the thorn, the blood,
msalaba uko pale ni kutukuza.
the cross is there to be glorified.
Japo useme niondolee kikombe,
Even though you say, let this cup pass over me, for you to be glorified as a cross.
kukutukuza msalaba uko pale, sababu mimi nataka mwanadamu aje kwangu.
Because I want a man, I want a man to come to me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mkristu, sababu Yesu alikubali,
Therefore, Christian, Because Jesus accepted,
na Yesu akaambia wana wa mitume, asema hii kazi yote, hii kazi yote ni yenu kutangaza Injili.
and Jesus told the disciples, and he said, all this work, and he said, all this work is for you to announce the good news.
Na ndiyo kitabu cha Matendo ya Mitume kinajaa hizo habari.
And that's where the book of Acts is full of those news.
Nataka nikwambie Mkristo, Mungu akikuita hauna cha kujitetea.
I want to tell you, Christian, God, when God calls you, you do not have any defense.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hauna cha kujitetea, hauna cha kujitetea, hauna cha kujitetea.
You do not have any defense. You do not have any defense. You do not have any defense.
Naomba dakika 10 tu nimalize.
I'm asking for let's read in the book, at the book of
Tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 103,
the book of Psalms
Zaburi 103
1, 1 3.
mstari wa 8 hadi 11 tusome. Zaburi 103 mstari wa 8 hadi wa 11 tusome haraka.
The Psalms 103.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 8 hadi 13. Maandiko yanasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi,
Haoni hasira upesi, ni Mungu mwingi wa fadhili.
ni mwingi wa fadhila. 9. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
10.
Nilipenda Kiingereza.
10 inasema, hakutenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Asante. Nilipenda Kiingereza.
I'll read Psalms
Kiingereza inasema, asema slow.
and the English version says, he says slow.
Eh? Slow. Mwanadamu anafanya manyanga, lakini yeye anaona, oh, mwanadamu wewe.
A man does what he does, but God is very slow.
Pole pole sana. Pole pole sana. Bwana asifiwe sana.
Very, very slow.
Nataka nikwambie, oh, Mungu alimvumilia sana Mfalme Sulemani.
Praise the Lord. I want to tell you, God was very patient with King Solomon.
Alimvumilia sana. Sina mengi ya kueleza, nataka nikwambie.
I don't have any other thing about I want to tell you.
Sulemani alikuwa na wabibi wangapi?
How many wives did King Solomon have?
Na masuria wangapi?
How many concubines did he have?
Nafikiri Papa Juma alituambia kwa kutoka huku kufika mzunguko ni miaka. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mfalme Sulemani alikuwa mfalme,
King Solomon was a king.
alikuwa na utajiri.
He had all the wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Alikuwa na utajiri, alikuwa na heshima, alikuwa na kila kitu.
He had all the wealth. He had all the honor. He had everything.
Na Mungu akamuuliza, asema, unataka nikupe nini?
And God asked him, and he asked him, what do you want me to give you?
Sulemani akasema, nipe hekima.
And he said, And he said, give me wisdom.
Asema na vile venye kuomba, asema nitakupa.
And as you As you pray, I will give you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sasa Biblia inasema hivi, asema sababu ya wanawake wengi
But the Bible says, because of many women,
walibadilisha moyo wake, na akafanya nini?
they changed his heart.
Akaabudu sanamu.
And he started worshiping idols.
Bwana aturumie sana.
Praise the Lord.
Lakini hasira ya Mungu anasema eko nini?
But God was very slow to anger.
Slow. Eko nani? Slow, anaenda polepole mwanadamu.
Very slow.
Niko na rehema mimi na kusikilia huruma.
I am a merciful God.
Nirudilie, nirudilie, nirudilie.
Come back to me. Come back to me.
Kwa hiyo kitu gani kenye Sulemani alikosa? Hakuna.
What did King Solomon miss?
Na ndiyo sababu Sulemani alisema haya ninayowaambia
Nothing. And these things that I'm telling you, it's not coming from the book.
haikutoka kwenye vitabu, si, si vya kuambiwa, lakini mimi mwenyewe niliviishi.
It's not the story to be told. I lived these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tusome Mhubiri 3:11.
Ecclesiastic 3:11.
Nafikiri nimepata ile andiko. Mhubiri 3:11.
Ecclesiastes 3:11.
Tusome. Mhubiri 3:11.
Ecclesiastes 3:11.
Anasema nini?
I read in Jesus' name. Ecclesiastes 3:11 says,
Si tumeona watoto wangalikuwa wanaisha pata jameni.
Tunasoma.
Bwana aturumie. Bwana eko slow. Anatuvumilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusomee na wa Kiswahili.
He said that he has made everything beautiful in his time.
Alifanya kila kitu nini? Kizuri kwa wakati wake.
He has also set eternity in the human heart yet.
Hello.
Soma mkiswahili ndio tutasikia.
Amen.
Mimi sijui Kiingereza vizuri. Nitasikia Kiswahili.
Tunasoma Mhubiri sura ya 3 na mstari ule wa 11. Nasema kwamba
Utasoma pale kuna mambo mengi mazuri.
amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake.
Kizuri kwa wakati wake.
Pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu.
Ameweka nini?
Hiyo milele katika mioyo ya wanadamu.
Wapi? Bwana asifiwe sana. Ili tufanye nini?
Wala hawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu
Biblia inasema hivi, asema
Bible says this.
mwanzo hadi mwisho.
Acha niseme, Sulemani amesema hivi vyote nilivipitia.
Solomon said, all those things I went through.
Wanawake na wafahamu.
I know women.
Pesa Sijui.
I know money. I don't know.
Dhahabu baba aliniachia na ingine nikakusanya.
God. My father left it for me and everything
Watu walikuja kutafuta hekima kwangu.
People came searching for wisdom.
Na hivi ninavyowaambia, hata sanamu kuabudu nilifanya.
Even to the point of worshiping idols.
Kitu gani sasa sikufanya?
What did I did not do?
Na anasema hivi vyote ni vizuri, lakini ni nini? Ni ubatili.
He said all these things are beautiful.
Kiingereza wanasema meaningless, maana yake ndani hamuna kitu.
It's meaningless.
Sasa anasema hivi, lakini umilele anafanya nini?
And he said this.
Anatia ndani yetu.
But eternity he made it in the man heart.
Bwana asifiwe sana. Umilele mwanadamu hawezi. Umilele mwanadamu hawezi, lakini Mungu pekee.
Eternity a man cannot. A man cannot. But only God.
Na kisha anasema hivi, sasa sisi wanadamu tunashindwa kuvichunguza.
He said that human cannot fathom.
Tunashindwa kuvichunguza.
They cannot fathom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie,
Therefore, Christian, I want to tell you,
umilele ukiwa ndani yako, umilele ukiwa ndani yangu, ukisoma version ingine inasema nitatafuta Mungu hadi mwisho wa maisha yangu.
if eternity is in you, if eternity is in you, if you read a different version, he said, I will seek for God until the end.
Kwa hiyo ukishamshika Mungu usitoke tena.
So when you capture God, Don't leave ever.
Sulemani alikuwa anafanya hivi, anajitupa kwanza, lakini baadaye akasema vitu vyote ni ubatili mtupu, havina thamani.
But Solomon was, and then he would throw himself. But at the end he said, everything Is all meaningless.
Ya thamani ni Mungu kutia umilele ndani yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Tusomee Ayubu.
Let's read Job.
Ayubu, natamaliza.
Let's read Job.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo,
Therefore, Christian, God, the anger of God,
Mungu, hasira ya Mungu anatuvumilia ili tupate kumrudilia.
He's very patient so we can go back to, we can return to Him.
Hasira ya Mungu,
The anger of God,
alirizika.
He was satisfied.
Hiyo ndio neno nilipenda, alirizika wakati akiona mwanawe Yesu Kristo akiwa msalabani.
He was satisfied when he saw his son of Jesus Christ at the cross.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu hasira yake alipomwona mwanawe msalabani, ndipo alirizika.
God with his anger, when he saw his son at the cross, and that's when he was satisfied.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma Warumi 5 mstari wa 8 hadi wa 9, lakini tutasoma Ayubu.
When you read Romans 5:9 all the way to, We're going to read Job.
Ayubu 19
Job 19,
mstari wa 25 hadi 26.
25 all the way to 26.
Tusomee kwa haraka.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 19:25 hadi 27, maandiko yanasema.
Ndiyo. 19:25 hadi 26.
19, 25 to 26.
Tusome.
Tunasoma: kwa kalamu ya chuma
Ayubu 19 25.
No. 19 25.
19.
Aha.
Okay. Lakini mimi najua
Lakini mimi najua.
But I know
ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Amen. Aha. Amen.
26.
Aha.
Na baada ya ngozi yangu, ngozi yangu,
Na baada ya nini? Baada ya nini?
ngozi yangu
Ngozi yangu
my skin
kuharibiwa hivi,
kuharibiwa,
to be destroyed
lakini pasipokuwa na mwili,
pasipokuwa na mwili, maana yake mwili itageuzwa.
without the body, the body is going to be changed.
na pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Aha. Aha. Nitamuona Mungu.
I will see God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord Jesus.
Mnajua yale yenye Ayubu alipitia, muda unaenda, nataka maliza.
Amen.
You know what Job went through.
Anasema hivi, asema japo mwili ulioza.
And he said that even though my skin is spoiled, the Bible says
Biblia inasema hivi, asema Mungu, hakuna mtu mwenye Mungu alishuhudia kushinda Ayubu.
there's no one that God testify against more than Job, and then Satan did everything.
Si tunafahamu hivyo eh? Na shetani akamaliza mali, akamaliza kila kitu. Lakini sasa anasema hivi, asema japo mwili wangu unaoza,
But he says this, even though my skin is spoiled, but
lakini kuna kitu kitafanyika, mwili utageuzwa.
there's something that's going to be done. The body is going to be transformed.
Kwa hiyo hata mwili wako unaoza, mwili utageuzwa na nitamuona Bwana.
If your body is going to be spoiled, the body is going to be transformed when you see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa
Amen.
Praise the Lord.
hiyo hasira ya Mungu, mwanawe alipokuwa msalabani na wewe ukakaribia msalabani, japo mwili wako unaoza, umilele uko pale.
So the anger of God, when his son was at the cross, and then you went close to the cross, even though your body is spoiled, but eternity is there.
Sababu wakati unapoenda msalabani unatubu dhambi, na ile dhambi ndio inafanya mwili unafanya nini?
And when you go to the cross, you repent your sins, and that's when the skin spoiled.
Unaoza. Na Mungu anafanya nini? Anarizika unapoenda mbele ya Yesu.
And that's when God justifies.
Amen.
Na anasema japo uoze usipooza,
Even if it's spoiled or not spoiled.
asema Sulemani amesema umilele uko ndani yangu.
And he said eternity is in the heart.
Na Mungu anaangalia umilele.
And God look
Anasema
Amen.
at the eternity.
mbingu ni yako na utaniona. Na mwisho anakufuta machozi.
And heaven is yours and you will see. And then he's going to wipe
Amen.
Bwana asifiwe sana.
your tears.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo hakuna cha kujitetea.
Yeah, therefore, Christian, there's nothing you can defend yourself.
Hakikisha umilele wako uko ndani na utamwona Bwana.
Make sure eternity is in your heart and you will see
Amen.
Hakikisha unamwabudu Mungu wako.
God. Make sure you are worshiping your God.
Usitie vitu thamani.
And don't make things more worthy than God.
Wewe tumika tu, lakini uhakikishe Mungu ni number 1.
But make sure that God is first.
Warundi walimba ni wa mbele, ni wa mbele, si ndio vile eh?
And the Burundians say God is first, is first.
Sasa sie tunakuwa natia Mungu ni wa last.
And God is by making God last.
Unapotembea kwenye Pajero unakuwa na mkono hivi, unashusha kioo.
And when you are driving your and you have your hand like this, and then you pull your window down,
No, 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 no. No, no, no. Yesu aliambia yule tajiri mpumbafu, asema
and God, Jesus told the foolish wealthy person, and those things will you leave behind.
vitu vitabaki na watoto huku pengine hawatapata vyovyote.
And the kids here, even the children might not receive those things.
Kuna watu watafanya budget juu ya vitu vyako.
There are people that are going to make budgets because over your things.
Nikwambie kitu kisichooza,
The things that never spoil and things that never be destroyed.
kisichoharibika. Japo tuko hapa chini ya jua.
As long as we're under the sun.
Daudi akasema,
David said,
yuko wapi ingalao uzao wa Yonathani nimtendee mema?
where's the child of Jonathan so I can, the birth of Jonathan so I can do good to him?
Japo hausimami hapa,
Maybe you don't stand here, you don't preach,
hauhubiri, pengine hauimbi kwaya, unakaa kule nyuma.
and maybe you don't sing in the choir, You're sitting in the back.
Sisi wote tuna mission moja,
We all have the same mission,
kutenda mema.
to do good.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tusimame, tusimame.
And let's be on our feet. Let's be on our feet.
Kwa hiyo ukiwa nyumbani,
If you are home,
jifunze hasira ya mwanadamu na maandiko inasemaje.
teach yourself what the anger of men and what the word says.
Onesimo, karibu tuimbe, baadaye tumwombe Mungu.
Let's sing and after that, pray to God.
Nitaomba tafadhali tusimame, tutulie.
Let's be on our feet and come.
Tusimame, tusimame, nitakuangalia, nitakuangalia.
Let's be on our feet.
Simama pale nyuma tafadhali, simama.
Yes.
Nisije nikakutaja jina. Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Maisha yangu
Tuimbe. Baadaye tutashukuru Mungu.
And then we're going to thank God.
Karibu kwenye wimbo.
mkononi, maisha yangu yote
Nampa Yesu atawale.
Maisha yangu
Nimpe nani?
Imba na umaanishe Mkristo.
Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Haleluya. Najua nilikuwa haraka sababu ya muda,
Maisha
Maybe I went fast because
lakini tafakari
yangu
of the time.
hasira ya Mungu.
nimpe
But think about the anger
Oh, haleluya!
nani?
of God.
Mungu anarizika
Maisha yangu
God is
wakati Yesu alipokufa
yote nampa
satisfied when Jesus died at the
msalabani, ili
Yesu
cross.
maisha yako na maisha yangu
So your
atawale.
tumpe Yesu.
life and my life.
Nimpe nani?
Oh, mpe nani?
Nimpe nani maisha
Maisha yangu yote
Haleluya,
yangu,
nampa Yesu atawale.
huduma yangu nimpe nani?
haleluya, haleluya.
Huduma yangu mimi nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Maisha nimpe
Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliweka kanisa hili katika vitanga vya mikono yako. Neno lako limepenya ndani ya mioyo yetu, sio kwa hawa tu waliojitokeza hapa mbele, sote limetupiga mwereka, tumejiona kwenye tuko. Maandiko yanasema kwamba neno lako ni kioo. Kila mmoja alipojitazama ndani ya hilo neno amejiona jinsi alivyo. Utu wetu wa ndani tumeuona ndani ya neno lako. Ukweli na uongo tunaujua sisi wenyewe. Lakini pamoja na hapo, e Mungu na Bwana wangu, tunaomba utusaidie, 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 tusaidie katika kubadilika. Maana maandiko yanasema ya kwamba wenye ukoma waliambiwa, nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Walipokuwa njiani, aseme ndipo waliweza kutakasika. E Mungu, ninaomba neno hili, tunapokuwa ndani ya magari tuchukue maamuzi ya kubadilika, hata kama tukujitokeza mbele za watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maisha yetu yapate kubadilika, tusiendelee kuwa wale wale, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti wa Kana ya Galilaya. Asante Mungu na Bwana wangu Masia, tunakushukuru. Tunaacha wadhaifu wa mili mikononi mwako Bwana, ukapate kuwagusa, uguse, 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 gusa na kubadilisha maresulta ya malabu ambao wamefanyiwa, kwa jina la Yesu Kristo Mungu na Bwana wetu, kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao tunatembea tunajifikiria tuko wazima, Mungu wangu na Bwana wangu, kuna wakati tunatembea tukiwa wagonjwa bila kujua. E Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikatufanyie Bwana wangu uchunguzi ndani ya damu, ndani ya maji, ndani ya mifupa, mishipa na misokololo, na kila pando ambalo alikupandwa na wewe ndani ya maisha yetu likatupwe nje katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa wema na fadhili zako. Utukufu na heshima vikurudilie. Tunakabidhi wiki tunayokwenda kuianza siku ya kesho, ikiwa utatupa kibali na kutuazima pumzi ya uhai. Aseme yule tajiri akaambiwa, wewe mpumbafu wewe, roho yako inahitajika jioni ya leo. Kwa hiyo hatuwezi kujigamba kama wapumbafu kwamba tutafanya hivi kesho. Tunaomba kibali chako, ikiwa utatuwazima pumzi ya uhai, tuione siku ya kesho na wiki kesho. E Bwana, tunaomba ututangulie katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuona Mungu wa uzima. Wiki tunayokwenda kuianza kwa kibali chako, tupokee habari njema, kama vile wale wenye ukoma walisema leo ni siku ya habari njema. Nasi tunaomba wiki tunayokwenda kuanza iwe wiki ya habari njema kwa jina la Yesu. Mungu wangu, kwa wanadamu, kwa hesabu ya wanadamu, kesho wiki inaanza, lakini kwa hesabu ya mbinguni aseme mwanzo wa wiki ni leo. Siku Yesu Kristo alitoka kaburini. Oh, haleluya! Biblia inasema mwanzo wa wiki, Mwanzo wa siku ya kwanza ni siku ya leo. Sisi Bwana katika kiroho tumeianza wiki leo, na tunaomba iwe wiki ya habari njema. Watu wapigiwe masimu kuitiwa kazini. Watu waliofanya vipimo waganga wawaite waseme tulichokiona ulipokuja safari ya kwanza hatukukiona tena leo, katika jina la Yesu Kristo. Watu Bwana wangu wafunguliwe katika vifungo vya madeni. Mungu uweke njia unayeweka njia jangwani. Tunaamini sisi, e Bwana wangu na Mungu wangu, e Masia, wale wenye ukoma hawakukuamini sababu wamepona, walikuamini kuliko jinsi wanavyoona miili yao. Walipogeuka kuondoka, wakakutana, wakaona muujiza. Na sisi Papa, hatutishwi na yale tunayoyaona, hatutishwi na yale yanajipresente mbele yetu. Bwana, tunaamini neno lako wewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigeregere, tusalimiane na twende na amani ya Yesu Kristo.